Siku hii Mwenyezi Mungu ameifanya ikawa ni siku ya kumbukumbu kubwa kwangu mimi pamoja na wenzangu wote tuliopata tuzo. Naomba niwashukuru sana UNFPA kwa kutambua mchango wetu kwenye jamii. Mimi pamoja na wenzangu ninatambua kwamba wako wengi sana waliofanya kazi kwenye kuhakikisha kwamba wanapigana vita dhidi ya unyanyasaji wa wanawake na watoto, lakini mkaona pengine sisi kuna kitu ambacho tumekifanya zaidi na mkaweza kututambua na kutupa heshima hii kubwa. Naomba niwashukuru sana kwa niaba ya wenzangu. Lakini tatu, naomba niwapongeze sana waandaaji wa shughuli hii. Mimi pamoja na wenzangu nasema shughuli yenu imefana, imependeza sana, na kipekee niseme mmetupa furaha. Naamini kati yetu wote tulioko hapa tumeona, tumeburudika. Kara Jeremia amefanya mambo yake, lakini wenzetu wa Mara wamefanya mambo yao. Sisi tumeongeza siku za kuishi. Nawashukuru sana. Baada ya shukurani hizo, labda niseme kidogo, kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa, mambo gani Shinyanga yamefanyika katika kuhakikisha kwamba tunapiga vita unyanyasaji wa mwanamke. Kwanza, Shinyanga tumeweza kutokomeza mauaji ya vikongwe, wale kina mama waliokuwa na macho mekundu. Kule mwisho, kama mnakumbuka, taarifa habari ikisomwa, waandishi wa habari ni mashahidi, ukisikia Shinyanga kwamba mama mmoja mzee asiyejulikana jina amekatwa na kitu chenye ncha kali. Niwaambie, tangu nimefika pale mwaka 2016, kazi kubwa tulioanza nayo ni kutokomeza vifo vya kina mama wazee. Niwaambie, tangu mwaka huo tulijipanga kwa miezi miwili na RPC wangu nilimwambia sitaki kusikia kwamba kuna mama yoyote mwenye macho mekundu anakatwa mapanga. RPC alikuwa msikivu sana, namshukuru sana. Ndani ya miezi mitatu tulihakikisha tumepambana na jambo hilo, na mimi nikamwambia hao wanaokatwa mapanga ni mama zangu, na mimi Mheshimiwa Rais amenipa mkoa huu, siwezi kulala usingizi wakati kina mama wanakatwa mapanga, haiwezekani. Hivi sasa nataka niwaambie, Shinyanga ni mahali salama kwa kina mama wote, awe na macho mekundu, awe na macho ya rangi gani, awe mzee, awe kijana. Na nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote. Shinyanga ni mahali salama pa kuwekeza na kuishi. Lakini jambo lingine ambalo tulifanyia kazi kubwa ni ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Hili tulijitahidi kuhakikisha kwamba kwenye harusi zote zinazofungwa ndani ya mkoa tunashiriki, ili kujiridhisha kwamba anayefungiwa ndoa sio mwanafunzi. Na pale tulikokuta kuna mwanafunzi anafungiwa ndoa, hiyo ndoa ilivunjika. Tunachukua baba, tunachukua mama, bwana harusi, bibi harusi na wakwe. Wakageuka wakasema sasa hao wametutambua. Wakasema sasa tunafanya shughuli ya mzunguko, tunachangiana. Kwenye mizunguko yote tulihudhuria. Na kama kulikuwa ni ndoa ya mwanafunzi tulihakikisha tunashughulika nayo. Lakini tulikwenda shuleni kuhakikisha tunasimamia mahudhurio ya watoto ili kuhakikisha kwamba mtoto wa kike ambaye hayuko shuleni yuko wapi, mtoto wa kiume ambaye hayuko shuleni yuko wapi. Imetusaidia sana. Naamini hata Agape kituo chake sasa kinapumua, kwa sababu tumepunguza kwa kiasi kikubwa mimba na ndoa za utotoni.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.